Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Na Mungu amekuridhia, kwa utachunguzwa sana, utachunguzwa sana sana. Kwa tujitahidi sana kutembea kwenye utakatifu na tukiri na tujiamini kwamba tumekubalika. Mmenelewa watu wa Mungu? Anayeishi ndani mwetu sio sisi, ni yeye. Hakuna shida, hakuna dhiki, bali kuomba ni wajibu. Mmenelewa watu wa Mungu? Hata baba zetu tu wa kimwili lazima tuwaombe. Na usistuke unapoulizwa cha nini, wewe jibu. Ndio mfano wa wazazi wetu. Babako aliyekuzaa lazima kuhoji, unataka mwanangu hii pesa kwa ajili ya kufanyia nini? Kwa hata Mungu hatakuhoji, atakuuliza, unataka haya kwa ajili ya nini? Eleza, jiamini. Lakini kumbukeni, tuliambiwa kwamba chochote tunachokiomba mbele zake ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Usitamke kitu kingine chochote ukisikia sauti ya kuhojiwa unapoomba. Ingawa watu wengine anapohojiwa kwa nini unaomba wanachukia, kama vile tu kwa wazazi. Oh, mimi ni mtu mzima, kwani lazima uniulize? Utaratibu. Watu wa Mungu, hata si wazazi ndo tulivyo. Kwa kama sisi ni wazazi, je, baba yetu piwa? Sisi tupo kwa niaba ya kwake. Wazazi mko hapa, mtoto anakuomba unahoji. Na watoto tuko hapa, tunapohojiwa na wazazi tunachukia. Kwa hiyo hili mbele zake Mungu lisiwepo kwetu sisi. Ukiojiwa sema, ni haki yake kukuhoji Mungu. Sawa mwanangu, unataka kufanyia nini? Kubali. Lakini wengi hatuko tayari katika hilo. Usipokuwa tayari kukubali kuhojiwa ni kwa nini unataka hicho kitu, hutapata. Babangu aliyenituma ana msimamo tofauti na hawa baba wa kimwili, kwamba huyu mke wangu atakimbia, sijui mtoto wangu atachukia, inakia baadaye hakutanoga ndani ya nyumba. Hakuna. Tukubali kuhojiwa. Kwa kila mmoja uwe na utayari. Si tumekubalika? Na amesema niwaambie kwamba yuko tayari kupokea maombi yetu. Kwa utakapokutana na sauti ya kuhojiwa, yaani kubali na usichukie. Ni kanuni. Naona mwanangu pale anashangaa. Ni kanuni, mimi nawapa maarifa. Watu wa dunia namna wanavyoishi, mfumo wake ni wa kimbingu. Bila watu wa Mungu. Ndio maana yule ni baba yetu. Kama ulivyo wewe baba ndani ya nyumba yako. Na we ni miungu, si ni kababa na we ni kamungu ndani ya nyumba yako. Sasa kama Mungu kama wewe unamuoji mwanao, Mungu wa miungu kwa nini asioji? Kwa haya yote tukubali kuyapitia na tuyazoee, ili vile tunavyoviomba viwe na udhihirisho ndani ya familia zetu. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Ukiona unakosa upendo ndani ya moyo wako, tambua kwamba maisha hayapo kwako. Lakini ukitaka uwe na maisha mazuri yasiyo na shida wala dhiki, kubali moyo wako kubeba ili tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Huyu ndiye Mungu wa Mtume GK Mwansasu, Mungu wa urejeo, Mungu aliyeachilia ufahamu, Mungu aliyekuahidi kwamba sasa ni wakati wa kutawala na kumiliki. Yeye anajitambulisha katika hayo majina matatu: upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa ndani ya familia zetu na maisha yetu, kwenye biashara, kwenye kazi zetu za mikono, tuishi katika haya matunda matatu. Anakuwa ndiye Mungu mwenyewe amekaa katikati yetu. Hakuna atakayekusumbua. Kama unaniamini, amini haya ninayosema. Hakuna atakayeingilia mpango wako. Kwa Kwa sababu aliyoko katikati ndiye yeye. Agano lake nangu alisema hivi, atakapoona upendo, unyenyekevu na uvumilivu atajifunua. Na katika kujifunua, soma hili bango. Soma hili bango, geukeni, na lingine liko hapo kati. Kama mnaona mbali macho yenu, shingo hiyo. Hiyo Kutoka hiyo. 34:10 mpaka 11, soma, wengine liko kati hapo. Ama bango yamewekwa kwa kusudi huko. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, ili dunia yote ishangae. Mungu anataka kufanya hayo yote, aone upendo, unyenyekevu na uvumilivu ndani mwetu. Wala katika taifa lolote na watu wote ambao wanakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kazi ya Mungu wetu wa urejeo, wataiona. Lakini ili iweze kuonekana lazima haya matunda matatu yakae ndani mwako. Ni gharama. Mimi watu wa Mungu. Kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako, mbele yako namtoa Muamori, magonjwa yatatoka. Mkenani, shida, dhiki, Muhiti, kila shida za chini ya jua zitaondolewa. Mperizi, Muhivi na Myebusi wataondoka. Hutasumbuliwa na watu wa mataifa. Utalima, utavuna, manake biashara zitastawi. Ni agano hili, watu wa Mungu. Mimi mwenzenu anamkumbusha Mungu ili agano. Lakini wanaojua, je, yule anayetakiwa kukaa ndani yumo? Naambia baba yumo, mambo yanafanyika. Tukubali hilo. Ila ni gharama. Wokovu, watu wa Mungu, ni mabadiliko ya tabia. Mmenielewa? Matunda ya Roho ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Endelea kusoma. Unajua Waswahili na kusoma ni tofauti. Matunda ya Roho ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Amri mpya nawapa, wapende adui zako na uwaombee. Hapo ndo mchezo upo ulipo mgumu hapo. Tasikia yule alinidhulumu. Sawa. Muongezee na zingine. Amina mwanangu. Utamuongezea. Cheki yule anachungulia gharama. Kama alikubutua, mpe na mgongo tena butue. Pende adui zako. Soma hapo. Amerejea huyo Kristo. Maana yake ni ufahamu ndani mwetu. Tutatawala na kufanyaje? Huko mwisho someni huko kunasemaje? Amsikiki. Hapo ndo sijasikia kabisa hapo. Ehe. Ehe. Sisi ni watenda dhambi, watu wa Mungu. Tuko mahala hapa ili tupokee msamaha, lakini kama hatujasamehe tusitegemee. Mungu alinifunulia hizo ndo kanuni anazozitaka kwenye madhabahu yake. Yaani ukitembea kwenye hiyo mizigo hiyo, yaani utaona mioyo iliyo safi ndiyo inayotakiwa. Mioyo iliyosamehe, mioyo isiyokumbuka mabaya ndiyo inayotakiwa. Ndiyo inayotakiwa hiyo mioyo. Huyu alinizalisha nikiwa form 2. Wewe achana nayo. Achana nayo. Msamehe ili na wewe usamehewe. Wewe aliyekwambia ukubali ukiwa form 2 nani?
Mtuambie. Tulikupeleka ili ukasome. Tulikupeleka ukafanyage nyayo. Manake nao ulitenda nini? Sasa hapo umekuja ili usamehewe. Sasa wewe umemshikilia tu jamaa, wewe unamwangalia tu jamaa. Huyu alinikatisha mimi maisha yangu. Mimi leo ningekuwa waziri. Usaga numbu. Si ndio hayo uliyotaka? Sasa ili utoke kwenye kuuza numbu kawe waziri, lazima usamehe ulitenda nini? Dhambi. Utenda dhambi. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, Mungu anatushauri na anatusii tuachilie misamaha kwa ndugu na jamaa katika maisha tunayoishi, ili na yeye aweze kutusamehe. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi wenyewe tuko mara hapa ni kwa sababu tumetenda dhambi. Kumbukeni, kila changamoto unayopitia umetenda dhambi. Hilo lazima nikwambie. Hakuna shida inayomwingia mwanadamu isiyotokana na kosa. Hakuna. Kama kwenye nyumba yako kuna changamoto za magonjwa, umetenda dhambi, ndio maana magonjwa yamepewa nafasi ya kuingia ndani mwako. Hilo lazima tuelezane kweli. Kama ukumbuki, jichunguze. Jitafute, mtu wa Mungu. Jitafute, ni wapi uliteleza. Cha kulalamika tu. Mimi Mungu, Mungu, maisha gani unaopitia? Haya ndio uliyoyatafuta. Usilie, unatakiwa kufanya toba. Unatakiwa kufanya toba. Unatakiwa kufanya toba. Sio kulalamika, sio kulia. Narudia tena, kila changamoto tunaopitia chanzo chake ni dhambi tumetenda. Kama si wewe, kizazi ulikotoka, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo. Jichunguze, acha kulalamika. Acha kulalamika, jichunguze. Ni wapi nimeteleza? Bibo zetu anajichunguzaga nilikotoka. Chap chap napiga goti. Yaani nikiona tu kila kaombi kangu kanataka kwenda mahali afu kanagoma, we. Lawama za nini? Jichunguze. Mko hapa. Lakini kumbukeni, kabla ya kutoa sadaka lazima mioyo yetu ibebe msamaha. Mungu anatuagiza bila kusamehe yeye hawezi akatusamehe nasi. Na tusiposamehewa na Mungu, manake maombi yetu watu wa Mungu hayatajibiwa. Natangulia kutoa maarifa. Njia ya msalaba ni maarifa. Gharama iliyotumika msalabani ya Mungu kumfanya mwanae aje chini ya jua kwa ajili ya ukombozi wetu sisi ni maarifa. Bila kushuka kwake chini ya jua tungekuwa wageni wa nani? Kwa sadaka zetu zinakosa kibali mbele zake Mungu ni kwa sababu mioyo yetu imewabeba watu. Jichunguze, nani umembeba?
Narudia tena, mimi leo ningekuwa waziri mkuu. Sawa, sio shida. Nani aliyepoteza hatima yako ya waziri mkuu? Ni wewe mwenyewe ulitenda dhambi. Mimi leo hii ningekuwa bilionea. Hatima yako ya ubilionea, kuna nyakati ulisababisha ukuwa mtakatifu, sadaka zako hazikupokelewa na Mungu. Wokovu, watu wa Mungu, ni mabadiliko ya tabia. Tabia, watu wa Mungu, narudia, tabia. Kanisa, tabia. Kanisa, tabia. Tabia. Tabia, kanisa. Watu wa Mungu, Mungu amesema niwaambie, aridhiki na tabia mlionayo kwenye hii madhabahu. Mmezidi. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Unajua mimi kuna muda mwingine huwa nashangaa. Ninapoambiwa huyu ni mwanaumina kafanya hiki, huwa nashangaa. Hadi mama mtume jana nikamwambia hivi watu wokovu wanaonaje yani? Kweli huyu mtu ana miaka 3 yuko Homina ndio tabia zake hizi? Mimi mwenzenu nashangaa. Yaani mtu yuko hapa ana miaka 3 hataki kubadilika tabia. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Mwambie mama mtume jana. Kaambia wewe mama, unajua mimi ndani mimi yani nashangaa. Yaani roho inaniuma hata kuniuma, nashangaa. Mtu wa Mungu, kama bado kutaka Mungu akae ndani mwako, rudi huko, rudi. Mimi sio kama zile injili mnazoziona za Kipentekoste hizo za kukabana kabana. Wokovu natakiwa uamue. Injili ya Kristo hailazimishwi. Kuna watu wako hapa tabia bado ni chafu hizo, haijawahi kutokea. Hata kama unaniangalia nene na simie. Ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye aliyewaona nyinyi. Manake kuna kitu anataka wapatie, lakini kitashindikanika ni kwa sababu ya tabia. Tubadilike watu wa Mungu. Hapa tulipofika ni kwa sababu ya tabia zetu, ndizo zilizotufikisha pahala hapa. Tunashindwa kuponywa, tunashindwa kufunguliwa, tunashindwa kukombolewa, ni kwa sababu tabia zetu bado zinabeba giza. Kumbuka, giza na nuru havichangamani. Wewe hawezi akajifunua. Shetani bila wewe hawezi akajifunua. Leo tunaona shetani ana nguvu sana chini ya jua, ni kwa sababu wanadamu au sisi tumeamua kumpa nafasi ndani ya mioyo yetu. Mungu amewakusanya kwenye hii madhabahu ya urejeo, lengo na kusudi, anataka tubadilike tabia. Kanisa mnaliona, Pentekoste mnaiona, haina matokeo, ni kwa sababu ya tabia. Kuna mambo yanafanyika ndani ya uokovu kwenye Pentekoste hadi utashangaa, hivi amefanya huyu anayesema ameokoka? Hatuna tofauti na wa mataifa. Kutaka kumjua mzazi Anayetembea kwenye sanduku la agano. Angalia watoto. Unajua pale tuna watoto wengi sana. Msifikiri kwa nini nimeamua leo kuhubiri. Tuna watoto zaidi ya 150. Na ni wengi bado tunapitia, bado tunashindwa kufunguliwa kwa sababu ya tabia zetu tu. Sasa ili uweze kuvuka, ili Mungu wa urejeo aweze kuonekana, hebu ukubali kubadilika. Ukishabadilika wewe, tutajifunza hata kwa watoto wako. Tutajifunza tu. Kumbukeni, Roho ametaka tuweko mahala hapa, tunajenga ufalme mpya. Tumepewa miaka 1000 watu wa Mungu. Tutakapoondoka sisi, je, watoto wetu tumewajenga kwenye msingi gani? Muulize jirani yako, mwenzangu, familia yako umeijenga kwenye msingi gani? Muulize tu. Anasemaje jirani yako? Msingi wa kuwa waongo waongo, msingi wa kutothamini ibada za Mungu. Hakuna ibada watu wa Mungu isiyo na sadaka. Je, ushiriki wako wa ibada kwa Mungu unaambatana na sadaka? Tumepewa miaka 1000 kwa kusudi. Naomba umakini. Na ninasikitika. Na yote haya labda ni kwa sababu hatuna imani. Unajua kuna watu mpaka sasa hawaamini haya yote mafunuo yaachilia hapa kama ni Mungu anayeachilia. Hiyo ndio shida. Watu wa Mungu, miaka 1000 ni mingi sana. Ndani ya hiyo miaka 1000 tuliopewa, Mungu amesema tunatakiwa kutawala na kumiliki, lakini katika kanuni na msingi halisi wa kwake yeye. Sadaka. Hakuna ibada isiyo na sadaka. Tukiweza kupokea haya maarifa tukaifanya hii ibada, tutabarikiwa na Mungu. Na tukishabarikiwa na Mungu, vile ambavyo sisi viliandaliwa ndani mwetu, watoto wetu watavimiliki. Nyie kanisa, hebu sikia nyinyi. Wenzetu watu wa mataifa, kwa Mungu wao, Mungu anawabariki sana. Mungu wao wana majumba, wana magari, wana mali nyingi. Zile mali zinaitwa urithi kwa familia, kwa sababu hakuna atakayedumu duniani hapa. Lakini hicho ambacho Mungu amekiachilia kitalindwaje? Ndio maana unakutana na matajiri walio wengi, anapokea umauti kama hakuwa na maandalio ya ibada maalum za sadaka zake za mali zake kwa kuwahusisha watoto, zile mali zinaondoka. Watoto wanaanza kuuza mali, watoto wanaanza kufanya vitu vya ajabu kwenye zile mahali. Chanzo ni nini? Ni wewe mzazi ukuwa na ibada rasmi ya kuwajenga hawa watoto. Wewe ulijua ni wa muyaya, ni wa milele. Hapana, watu wa Mungu tunapita. Tumepewa miaka 1000. Sisi leo ni neema, tunatakiwa kubarikiwa na Mungu ili watoto wetu walioko nyuma tuwafundishe namna ya kumwabudu huyu Mungu aliyeachilia hizi mali zilizofanya baraka. Haya mnaona wanayafanya watu wa mataifa, chanzo ni kwa Mungu. Leo kanisa ndio linatakiwa lifahamu. Mnaona huko nje matajiri wengi, mali zinapotea, ni kwa sababu hakuwa na mfumo rasmi na familia. Nenda mjini huko leo watoto wanauza nyumba za wazazi wao. Ameshindwa kutafuta pesa, anataka akauze nyumba ili awe na nini? Hapo hakuna msingi. Baba alikuwa na mganga Makete, Ndiye aliyesababisha zile mali. Baba amekufa, mtoto hataki kwenda Makete, zile mali haziwezi zikabaki. Hilo lisikufiche. Kama mnavyoshuhudia mali nyingi za wazee, za wazazi, za watu huku mitaani, ndivyo hata sisi mali zetu zitakapotoweka kama tutawahusisha watoto wetu katika misingi za kumwabudu Mungu aliyekubariki. Unaniangalia? Lazima watoto tuwape elimu. Mungu ametuacha kwa kusudi. Mungu anatubariki kwa kusudi ili hizi mali zisipotee. Lakini ili mali isipotee ambayo amekubariki Mungu wa urejeo ndani ya ukoo wa Mwansasu, mtoto anatembea kwenye msingi wa namna ya kubarikiwa kama hizi mali ulivyobarikiwa mzazi. Narudia, mnaona matajiri huko mjini. Alikuwa na mganga wake Tanga. Zile ibada za utajiri wake hakuwahusisha watoto. Amefariki na mali manake zinafanyaje? Watoto wanaanza kugombaniana mali. Watoto wanaanza kuuza mahari. Kwa nini wanauza? Hakukuwa na msingi rasmi nyuma katika hizo ibada. Haya tunayoyashuhudia kwa hao wenzetu mnaoona, watu wa mataifa wameiga kwetu. Naye Mungu wetu ndo mfumo wake anaoishi nao. Hiki unachokihangaikia sasa ili aweze kukubariki, lazima familia yako iliyoko nyuma ifahamu ni namna gani huyu Mungu ili aweze kukubariki unatembea kwenye msingi gani kama mzazi. Kama we kila wiki unatoa sadaka za ng'ombe 100, sijui mbuzi 100, manake watoto wako wajue. Kumbukeni niliwaambia Mungu ili aweze kukubariki anatazama sadaka, ibada. Na sadaka tunazopeleka lengo na kusudi ni kwa ajili ya damu iliyomwagika msalabani. Ile damu iliyomwagika msalabani ndio nguzo pekee ya kwenda kukubariki. Miungu ya wazazi wako inayonena umaskini haitapata nguvu kwa sababu ya sadaka yako iliyobeba damu ya Yesu Kristo. Lakini haya watoto wako wanayajua. Miaka 1000 ya urejeo tuliopewa ni mingi. Ni kweli sisi wanaukoo wa Mwansasu tutakufa ndani ya urejeo wa Kristo. Hatutabaki. Na lenyewe mjua, unajua na wewe ufahamu nao mwingine bado watu wanajua. Lakini kifo chetu kiko tofauti na wa mataifa. Lakini tutakapopokea mauti sisi tumeitwa kwa huo wakati twende sasa tukapumzike. Hawa tulioacha watoto wetu watamfanyia ibada Mungu wako aliyekubariki. Mnanielewa namaanisha nini? Namaanisha nini? Hatuna elimu, hatuna ufahamu rasmi kwa ajili ya familia zetu. Ndio shida iliyopo. Tuwafundishe watoto namna ya kumfanyia ibada Mungu wako, we baba yake, wewe mama yake. Lazima baadaye wakiishi wakihangaika wamjue Mungu wa baba yao, Mungu wa mama yao, lazima wamjue. Alikuwa anataka nini Mungu wa baba yao? Achaneni na injili zenu za Kipentekoste hizo, eti Mungu ni wa wote. Wa wote wapi bwana wewe? Mungu wa kwangu mimi. Mungu wa baba yangu mimi hawezi akawa sawa na Mungu wa baba yake yule. Mungu wa baba yangu anatoa sadaka. Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yangu mimi aina ya sadaka zinafanana na Mungu wa baba yako aina ya sadaka anazozitoa. Si wote wasemao Bwana Bwana watakaouona ufalme wa Mungu. Maana yake si wote wanaosali ukajua watabarikiwa. Tunapojadili ufalme wa Mungu sio kwenda wapi, hapa chini ya jua. Lazima Mungu aachilie. Ama mnielewe kanisa? Lakini niliposimama zaidi, je, Maandalio ya hizi baraka za urejeo, familia nyuma, watoto wetu tumewaandaa. Hiyo ndio vita iliyopo. Sio kashangaa ulichopewa na Mungu katika mbaraka wa sasa, ukisha kufa na chenye kimeondoka. Kumbukeni Mungu ni wa maagano. Watoto wako kama wamekengeuka, watakaporudi yeye yupo. Lakini nani atakayewakumbusha? Niko mara hapa kwa ajili ya kukumbusha familia mbalimbali kwamba Kristo amerejea. Lengo na kusudi anataka utawale na kumiliki. Niko hapa kwa ajili ya hilo. Isije kuuza sura hapa. Tunaoga, tunavaa nguo vizuri basi tu. Yaani ingekuwa inafika hapa tunakuja mngekuwa mnashangaa muda mwingine. Msilete masiara je. Msilete masiara. Kuna muda hapo unaweza kuona hata mtume anakuja na kaptura hapa. Msilete masiara. Basi tu. Tuko vitani. Tuko vitani. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji na hizo nyakati za manabii, ufalme wa Mungu haupatikaniki kirahisi. Unatekwa na wenye nguvu. Nguvu ya namna gani? Sadaka. Mimi kwa simulia si kwa mganga wetu na yule tajiri rafiki yangu. Yeye tuko mganga mmoja lakini mwenzangu ana semi zinapishana utafikiri. Hapo akitoka huko anakokaa huko ananipitia hapo bwana twende. Yaani mimi nikashuhudia sadaka zake, mimi sina. Anaangusha ng'ombe 100 pale, ng'ombe 50. Lakini mganga wenu huyu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nawaambia kweli, ana nguvu. Mwenzangu na mimi utabaki hivyo hivyo. Lakini huyo jamaangu, je, watoto wake amewaandaa kwa ajili ya huo utajiri? Ninachotaka kusema zaidi ili tutoe sadaka. Unajua nimeshangaa sana, msimamizi wa huduma unanipa ripoti watoto 150, watoto 30 ndio wanaolipiwa sadaka. Yaani watoa sadaka wako 30. Watoto 150 wazazi wao wako, watoto 30 ndio wanaotoa nini? Unakuja kufanya nini mzazi? Mnanisikiliza nyinyi wazazi? Nilikuwa namaanisha huu ujumbe. Hicho ulicho nacho kinaenda kupotea. Huna ibada. Unashindwa kumfundisha mtoto namna ya kumfanyia ibada Mungu wako, kutoa sadaka. Ukishaondoka, narudia, watoto 150 wako nje au 200, watoto 30. 150 wazazi wao wako hapa. Watoto wanaotolewa sadaka, wanaofundishwa namna ya kumwabudu Mungu wako 30. Natia aibu. Tunapiga kelele hapa, Mungu aachilie, abariki, vitaenda wapi hivyo vitu? Mmenielewa mfano niliotoa? Mmenielewa? Hamjanielewa nyinyi? Hamjanielewa? Hakuna utajiri, hakuna baraka isiyo na ibada, iwe duniani au kwa Mungu. Lakini mifano mingi iko duniani. Iko duniani huko. Iko duniani huko. Mimi napenda sana kumtolea mfano mama mtume, mke wangu.
Namtolea mfano kwa sababu naye ni muumini, kwa sababu ana msalaba wake. Yaani kwao wana uwezo mkubwa sana, lakini kimoja tu alichofundishwa kwao ni kimoja tu, kutoa. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Yaani nimejifunza, yaani mke niliyooa mimi kwa wazazi wake, wale wazazi walichokifanya kikubwa kwa hiyo familia, sijui kwa wingi, lakini kwa huyu mke wangu, yaani alifundishwa kwamba maisha ili yamwendee vizuri ajue kufanyaje? Kutoa. Ni elimu moja ambayo familia nyingi tumekosa. Inemtosha kofia, mwacha vae bwana. Mke wangu wewe vaa bwana. Mama mtume vaa. Mimi mwenyewe hiyo kofia yako wala mimi hainitoshi. Hata kama mimi ni mtume hainitoshi. Namna anavyoumia huyu mama na mtu mwingine, namna ya kumsaidia tofauti. Mimi labda nasukumwa tu kwa sababu ni mtume, nimeambiwa beba sanduku la agano. Lakini yeye amelelewa. Na kama mpo wengine mmelelewa hivyo, hiyo ndo nguzo pekee. Lazima Mungu ajifunue kwako. Tujifunze kuziandaa familia katika mfumo halisi wa Mungu. Wazazi wake hawakumwandaa kwa sababu ya zile mali walizonazo. Walimwandaa ili Mungu wanaomjua wazazi wake, ili aweze kubarikiwa yeye akaishi na kila mmoja chini ya jua, ajue kufanyaje? Simpambi. Inemtosha kofia, mwacha vae. Mwacha vae. Narudia tena, kofia alionayo hata mimi siwezi. Kwa watu wa Mungu, familia zetu, Mungu anachotaka tuzifundishe kufanya ibada ya namna ya kubarikiwa kwa njia ya kutoa. Narudia tena, tuna watoto wengi sana hapa, lakini tumefeli katika hilo. Kwa vipo vitu vingine Mungu anashindwa kutupa zaidi, manake vitapotea baadaye ukifa. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, na maisha ni upendo.